Miaka mingi watu wengi wamekuwa wakiteswa na maradhi sugu na matatizo ya kishirikina, lakini sasa kuna suluhisho. Karibu kwa Dr. Ngoso, mtaalamu mashuhuri wa tiba za asili, kiboko ya magonjwa sugu, uchawi na matatizo ya kishirikina. Unasumbuliwa na kifafa, nguvu za kiume kushuka, presha, kiharusi, matatizo ya macho, tumbo au mifupa kuvunjika? Usihangaike tena. Dr. Ngoso ana tiba ya uhakika, salama na ya asili zilizobarikiwa na Mwenyezi Mungu. Lakini si hayo tu, Dr. Ngoso pia hutatua uchawi na chuma ulete, kukosa kazi au mvuto wa kibiashara, kumrudisha mpenzi au mume au mke aliyekuacha, kushinda kesi mahakamani, kufungua vifungo vyote vya kishirikina mwilini, tiba ya kuacha pombe, kusafisha nyota yako na kukulinda dhidi ya vijicho na uchawi. Huna haja ya kufika ofisini kwake, huduma zake zinakufikia popote pale ulipo, kutoka Kenya hadi Uganda, Tanzania hadi duniani kote. Wasiliana naye kwa WhatsApp
+254 718 7569 44.
au tembelea tovuti yake www.drngoso.com. Usisahau pia kumfuatilia kwenye mitandao yake ya kijamii kama vile YouTube, Facebook na Instagram kwa jina la Dr. Ngoso. Dr. Ngoso, bingwa wa magonjwa sugu, shida na matatizo mbalimbali.
McArthur Wheeler alikuwa raia wa Marekani aliyeishi jijini Pittsburgh jimboni Pennsylvania. Maelezo ya awali na ya kina kuhusu maisha yake ya utotoni, elimu au familia yake hayajulikani wazi, kwani hakuwa mtu mashuhuri kabla ya tukio hili la kihistoria na la kiuhalifu kufanya. Kabla ya kutekeleza wizi, Wheeler alikuwa mtu wa kawaida ambaye hakuhusishwa na uhalifu au skendo yoyote kubwa. Wheeler mwenye umri wa kati ya miaka 40 hadi 50 wakati akifanya tukio hilo, lakini pia mwenye mwili mkubwa na maisha ya kawaida tu. Mnamo mwaka 1995, McArthur Wheeler aliamua kuiba benki mbili jijini Pittsburgh. Alichokifanya kilishangaza dunia nzima. Wheeler alisoma au kusikia kwamba maji ya limao yanaweza kutumika kama kinga ya kutoonekana wakati akifanya uhalifu. Kwa imani hiyo alijipaka maji ya limao usoni na kuamini kwamba kamera za usalama za CCTV zisingeweza kumrekodi na kumuonesha uso wake dhahiri shairi. Kwa maneno mengine, alidhani kuwa maji ya limao yangeufanya uso wake usionekane kwenye kamera, kama vile maandishi ya siri yanavyoandikwaga kwa maji ya limao na kuonekana tu chini ya mwanga au joto. Kabla ya kutekeleza wizi huo, inadaiwa kuwa alijaribu kujipiga picha kwa kutumia kamera ya kawaida aina ya Polaroid akiwa amejipaka maji ya limao. Bahati mbaya kwa upande wake, picha hiyo haikuonekana vizuri, yani haikumuonyesha vizuri yeye ni nani, jambo lililomfanya kuthibitisha kwamba mbinu yake inafanya kazi. Basi bwana, siku ya tukio akiwa na imani ya kuwa haonekani, Wheeler aliingia katika benki mbili. Moja ikiwa ni benki ya Mellon na ya pili ikiwa ni benki ya Fidelity Savings. Alitekeleza uhalifu huu bila kuvaa barakoa wala kujificha. Aliingia benki akiwa na tabasamu kabisa. Akafanya unyang'anyi na kuondoka kwa kujiamini kwamba hakuna kamera iliyoweza kumnasa, na kama ilimnasa basi isingemtambulisha kama yeye ni nani. Baada ya tukio hilo, polisi walikagua kamera za usalama za benki hizo na kupata picha za Wheeler akiwa wazi kabisa. Yaani, alionekana bila maski wala nini. Walizituma picha hizo kwa vyombo vya habari kupitia kipindi cha Pittsburgh Crime Stoppers. Ndani ya masaa machache, taarifa kutoka kwa raia zilisaidia polisi kumkamata Wheeler siku hiyo hiyo. Polisi walipomwonyesha picha zake kutoka kwenye CCTV, Wheeler alishangaa sana na kusema kwa mshangao, "Lakini nilikuwa nimenawa maji ya limao." Kauli hii iliwashangaza hata polisi.
waliogundua kwamba Wheeler kwa kweli aliamini kuwa amejikinga dhidi ya CCTV. Baada ya kukamatwa, Wheeler alishtakiwa kwa makosa ya unyang'anyi wa kutumia nguvu. Alishtakiwa rasmi kwa wizi wa benki ya Mellon, huku shtaka la pili la Fidelity Savings likifutwa. Rafiki yake Clifton L. Johnson aliyemsaidia kutekeleza wizi huo pia alikamatwa na baadaye alikiri kosa. Johnson alihukumiwa kifungo cha miaka 5 jela. Kwa upande wa McArthur Wheeler alihukumiwa kifungo cha miaka 24 na nusu gerezani, pamoja na kipindi cha uangalizi maalum, yani probation, baada ya kutoka gerezani. Kisa cha McArthur Wheeler kilivutia watafiti wawili kutoka chuo kikuu cha Cornell, David Dunning na Justin Kruger. Waliguswa na jinsi mtu aliyekosea kwa kiwango kikubwa na alivyojiamini kupita kiasi. Kutokana na utafiti wao walianzisha nadharia inayoitwa Dunning-Kruger Effect, ambayo inaeleza kuwa watu wenye maarifa duni kuhusu jambo fulani huwa na uwezo mdogo wa kutambua ujinga wao wenyewe, na hivyo hujiamini kupita kiasi. Kwa maneno mengine, mtu asiye na ujuzi fulani huweza kufikiri anaujua sana, jambo ambalo humfanya achukue maamuzi ya ajabu, kama vile kutumia maji ya limao kwa ajili ya kuficha uso wake mbele ya kamera za CCTV. Hadi leo hakuna taarifa rasmi ya nini kilimtokea McArthur Wheeler baada ya kifungo chake. Inakadiriwa kuwa aliweza kuanza kutumikia kifungo chake mwaka 1996. Hivyo kwa makadirio ya kawaida anaweza kuwa aliachiwa huru mwanzoni mwa mwaka 2020. Hakuna taarifa rasmi kuhusu tarehe ya kifo chake au maisha yake ya sasa, hali inayoashiria kwamba huenda anaishi maisha ya faragha au ambayo hayajamulikwa sana na vyombo vya habari. Kisa cha McArthur Wheeler si hadithi ya kuchekesha tu. Ni fundisho la namna ujinga unaweza kuwa hatari pale mtu anapodhani anajua sana bila kuwa na maarifa ya kutosha. Tunajifunza pia kuwa kujifunza kabla kuchukua hatua ni muhimu. Lakini pia kujiamini kupita kiasi bila uelewa kunaweza kukuangusha. Na la mwisho, maarifa ni kinga ya kushinda ujinga wenye kiburi. Mwisho, McArthur Wheeler alijulikana duniani si kwa sababu ya kuwa jambazi maarufu au hatari, bali kwa sababu ya kuwa jambazi mwenye imani potofu na ya ajabu. Kisa chake kimebaki kuwa kumbukumbu ya kudumu kuhusu madhara ya kutokuwa na elimu sahihi na hatari ya kujidanganya. Hadithi yake imeingizwa kwenye vitabu vya saikolojia, vyombo vya habari na mafunzo ya kitaaluma kuhusu tabia ya binadamu. Wakati mimi nakifananisha kisa hiki na vita vya Majimaji. Wazee wetu walipodhani maji yanaweza kuwa kinga na risasi za Mjerumani. Je, nini maoni yako hapa? Mimi naitwa Ananias Edgar.